Sikilizeni mchungaji, Mungu amewapa mchungaji mzuri mwenye maono, na Mungu awabariki katika jina la Yesu. Naomba tusimame. Lakini sasa nataka tuombe pamoja. Naomba mchungaji nisaidie kuwakabidhi watu hao mkononi mwa Mungu. Tunataka umoja. Umoja. Sasa kaeni hivi mstari mstari, dakika 5 tu zinatosha. Mstari, yani mshikane wote, mshikane. Alafu mchungaji anakuwa katikati yetu. Yeye kazi yake sasa ni kuachilia sasa mafuta. Mpeni na maiki mchungaji wetu. Shikamaneni, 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 shikamaneni. Hili sio jambo, sio maigizo haya. Yaani mkiwa katika umoja, mnataka niwaambie, mtaitikisa Dar es Salaam, mtaitikisa Tanzania, kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu. Usijidharau kama hivyo. Wewe unajidharau uje wakati Mungu mwenyewe hajakudharau? Mungu amekuheshimu. Tunataka Mungu atupe umoja. Baba yetu tuongoze kwa maombi maalumu yatakayotuungamanisha pamoja. Sasa nafikiri ukikaa huku inapendeza sana. Nataka jamani tukae vizuri, kila mmoja sasa tulia sasa. Tulia sasa, halafu jiungamanishe na mwenzio, muone kama huyo mwenzako ni ndugu yako. Tumebaki na undugu wa kimwili wakati undugu wa kiroho ndio wa thamani. Halafu wote mjiungamanishe kwa Baba, wote macho yenu Baba. Baba akisema tunyamanze, wote tunyamanze. Baba akisema tuseme, wote tuseme. Maana ndio kamanda aliyekabidhiwa. Na baraka zenu zimepitia kwa huyu, zimefungiwa kwa huyu. Nayo maandiko mengi sina muda kukwambia. Baba karibu sana.
Tunamshukuru Mungu kwa hili ambalo Roho Mtakatifu amelifunua leo, kwamba ni jambo linalopendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Fungamano hili la sisi kushikana mikono kwa pamoja linatuonyesha kwamba sisi ni wamoja na Bwana yupo katikati yetu. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu.
Omba na wewe mwenyewe, omba, jiombee. Hii kuanzia familia yako. Ombea kuanzia mpaka na familia yako. Asante, tuendelee baba.
Mfalme wa wafalme, Mungu mkuu uliye mwaminifu, wewe ambaye kupitia ujumbe wa mtumishi wako leo umetukumbusha juu ya nguvu ya umoja, ya kwamba tunaposhikana kwa pamoja na kusimama kwa pamoja na kutenda kwa pamoja, Roho wako mweza wa yote, aliye mtetezi, aliye mponyaji, aliye kiongozi mkuu, hatasimama na kuinua watu wako. Katika jina la Yesu, hudumia watu wako moja moja. Nguvu yako itendayo miujiza itembee sasa na kuponya kila mmoja. Uweza wako na nguvu zako za ajabu zimuinue na kumhudumia moja moja katika jina la Yesu. Bwana wa utukufu uliye mwema, wewe Mungu uliye mkuu, shika maisha moja moja. Muinue mama huyu, muinue baba huyu, wainue wazee, wainue vijana, wainue watoto wetu wa kike na wa kiume, kila mmoja katika nafasi yake akutane na nguvu yako. Uweza wa kimungu utembee katikati yake kwa jina la Yesu. Ninaangusha ngome na nguvu zote za adui katika maisha ya mtu huyu, kila aina ya kikwazo, kila aina ya kipingamizi, kila aina ya shambulio, kila aina ya uvamizi, kila aina ya mazingira ambayo yamenyima uhuru na yamemfunga mtu huyu asione mpenyo katika maisha yake. Roho hiyo ishindwe kwa jina la Yesu. Ninaibomoa, ninaiangusha, ninaiteketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, lihudumia kanisa lako asubuhi ya leo, wahudumia watu wako asubuhi ya leo, mhudumie moja moja Bwana. Walio wagonjwa naomba uwaponye, waliokata tamaa Bwana wainue, waliovunjika moyo Bwana wahudumie. Uweza na nguvu zako za ajabu vitembee katikati ya watu wako sasa. Bwana Yesu asante, Mfalme wa wafalme asante, Mwamba wa miamba asante, Bwana wa utukufu asante. Wewe uliye muumbaji, wewe uliye mponyaji, wewe uliye mkuu usiyebadilika, tende mambo ya ajabu katikati ya watu wako. Bwana Yesu nakushukuru, hakika utatembea na watu wako, utabariki kazi ya mtu huyu, utaibariki biashara yake, utabariki ndoa yake, utabariki ujana wake, utabariki katika usichana, maisha ya usichana wake. Neema yako Mungu itawaendea watu wako, wasaidie katika masomo yao, wasaidie katika kazi zao, wasaidie katika biashara zao, kila mmoja mahali alipo, katika jina la Yesu.
Aone mpenyo na nguvu zako Mwenyezi vikatembee pamoja naye. Baba, kupitia neno hili naomba utuinue, naomba utufungamanishe pamoja, naomba ututetee, naomba utujalie kusimama, utujalie kudumu katika umoja huu, na lile pendo la msalaba likasimame pamoja nasi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Bwana wa uzima, pamoja tuseme amen. Amen. Pigie Yesu makofi ya shukurani wakati huu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Tamleta mgeni wetu aweze kumalizia ujumbe wake na kutamka neno la baraka kwetu. Karibu mchungaji, karibu sana. Baki hapo hapo ulipo mpaka umetamkiwa neno hili kutoka kwa mgeni wetu. Karibu sana.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kanisa lako zuri, kanisa letu la Tanzania Assemblies of God mahali hapa Kijitonyama. Asante kwa ajili ya mchungaji, asante kwa ajili ya mama mchungaji ambaye pia afya yake sio nzuri. Wewe Mungu ukamponye. Asante hata kwa ajili ya wana wako wa kike na wa kiume ambao Bwana wameendelea kunyenyekea na kukusikiliza wewe. Wewe Mungu fanya kitu kwa ajili ya watu hawa. Bwana, natamka baraka juu yao, baraka juu ya huduma ya mchungaji. Bwana, wakainuliwe watokapo waingiapo, wakawe salama. Bwana, walinde, watunze watokapo, wabariki kwa biashara, wabariki ofisini, wabariki mashambani, wabariki Bwana kwa kila kazi wanazofanya. Asante kwa sababu Bwana wewe utatenda maajabu. Tunahitaji nuru yako waangazie watu wako, watu wakuone Bwana, wafanyie surprise ya Mungu. Wakati huu ni wakati wa watu wako kukuona Bwana ukijidhihirisha kwa walalapo amkapo. Bwana, ukawafanye kuwa salama, ukawafanye kuwa pamoja, vijana wawe pamoja, waimbaji wawe pamoja, wanawake wawe pamoja, wanaume wawe pamoja, na watu wote Bwana, na watu wote watajua hakika kwamba hawa ni wanafunzi wako Kristo. Kana watu wako Mungu mikononi mwako na wakabidhi, katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Tuseme kwa sauti kuu, amen.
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 Amina. Naomba tuketi. Asante mtumishi wa Bwana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nguvu ya umoja. Nguvu ya umoja. Hallelujah. Thank you.